Tia nini sasa?
Acha hizo bwana msemaji.
Hebu rudia kidogo, rudia rudia.
Kizabizabi, kizabizabi, ametayari huyo.
Ah, Allah.
Kizabizabi.
Sasa hebu nipe kiti kwanza nikae hapa. Zamani hapa mimi wakati huo nilikuwa nikipiga bandi la New Star.
Msemaji wewe. Hebu ngoja naye.
Wewe huwajui hawa, nyinyi watoto wa juzi. New Star, New Star wale.
Mbona hiyo nyimbo naijua mimi?
Mimi ndo ilikuwa mpigaji keyboard. Nilikuwa nakaa ile keyboard kama naifanya fanya hivi. Na vitu vina sengine naiwacha inalia tu. Haina mchezo hii.
Kwa hivyo wajua taarabu wewe.
Sana nimeimba mahali kwingi sana. Maimba hata nimefika Johannesburg. Metembea. Hali yako?
Nashukuru, karibu.
Ah, mimi sina wasiwasi. Sasa kuna kitu nataka nikwambia. Hebu niangalie na wewe, hata maji ya kunywa hakuna.
Kabisa. Wewe naye sasa si watu husema?
Ah. Watu wazima ndio mkaambiwa nyinyi mtakuwa mkichukuliwa na wanaume mkiwachwa tu. Mtu ukiona mtu gutuka, hata kama huna cha kupika, mpe nguo afue.
Haya, usiseme sana.
Aya we.
Haya, kuna yapi mtaani?
Hii inaweza kuweka chini.
Nipe nikushikie.
Maana kwangu mplastiki tu.
Ah, niambie.
Sasa tunataka mchango wa Mbotela.
Mbotela ana nini? Yuaoa ama?
Ah, si mambo ya kuoa. Yeye atakana aende nanio. Aende huku kwetwaje? Hizi sehemu za nanio watu weupe.
Sasa mie nihusu nini?
Sasa ukisema hayakuhusu wataka yamuhusu nani? Mbona watakunicherusha?
Yamhusu Birukia na watu wengine, lakini mimi hao hayanihusu kabisa. Mbotela kusafiri. Alitafuta safari yeye na atafute mapeni yeye. Mi hayanihusu kabisa. Tafadhali. Tena nakwambia tafadhali sana.
Yaani mimi mtu mzima, mimi mzee Majidi nitoke kule kote, nije hapa nije nikueleze jambo uniambie hayakuhusu.
Ingekuwa niambia wewe ataka kwenda zenu zako Kaloleni kwenu ningekupa. Lakini Mbotela ngo.
Sasa ukae ukijua na wewe ni mwanadamu, kuna leo na kesho. Nyumba yako ikaungua, nani atakayezima hapa?
Wewe Mzee Majidi, nakuuliza, huu mtaa wote wajua kuwa mimi nilisoma, washanichangia wakanitafutia kazi.
Kwa hiyo wewe hutasaidia chochote, sio?
Mzee Majidi, naona sasa tutakosea na heshima, tafadhali niondokee, fanye usafi, nishughulikie na mambo yangu.
Asante sana.
Karibu.
Na kile kilichoko nitakachokuambia kwamba na wewe usipatwe na tatizo ukaniletea kesi mimi.
Niambie.
Tengeza mzee Majidi wako wa udongo, huo ukimpelekea kesi.
Kwa taarifa yako mtaa na hama huu.
Mangoromoni hapa. Una mpango kumbe wewe.
Mtaa na hama, nenda mtaa jirani ndo atanisaidia, lakini kama ni kwenu sitaki.
Haya, gura. Maana kama huna usaidizi wa fani, huna tofauti na mbonokoma wewe.
Nagura. Maanake wajifanya ndo mwenye nyumba anigurisha.
Asubuhi ndapi na masufuria haya?
Oh, sufuria. Ah, nakuja kwako rahani, manake namtafutia Mbotela scholarship.
Scholarship.
Mbotela mbahatika ampata scholarship ya kwenda nchi ya nje. Sasa twang'ang'ana kuanzia jana leo twashughulikia kutafuta pesa nauli ya ndege ya kwenda.
Sasa haitwi scholarship, inaitwa scholarship.
Hiyo babu. Sasa nakuja kupatia hiyo ukae nayo. Usikie?
Sasa ngoja tena mama sufuria. Kwanza wajua wanishangaza. Huyu Mbotela wako ulevu wote alionao mlevi mlevi mpaka jikojoleo na kupeleka na scholarship.
Sasa we mambo ya Mbotela kuhusu nini? Kama ni mlevi si mlevi yeye.
Hiyo pesa si unipe nyanya, pesa unipe mimi funguo duka nijaze nyanya ufaidike.
Pumbavu. We mwenyewe una maana ni kazi hii. Hii ni kazi ukiangalia. Watu wote wafanya kazi, hata hii ni kazi.
Lakini at least yanistiri mimi.
Ah, una misuse mwili wako babu.
Kwa nini?
Ulikuwa unafaa uwe land grabber wewe.
Ah.
Pumbavu.
Nyanya unkuja nisi ngoja nataka msaada kwako bado unanitukana sana.
Ah, shika hii. Nataka unipe shilingi 7,400. Niweke rahani.
Sasa nyanya, ukiangalia sufuria kweli yauzika hii.
Nakwambia aje, waniweke rahani sijauza. Niweke rahani.
Hii afadhali hata uitumie wewe ukae nao kama hivi nyanya, eh?
Kitambi.
Itakusaidia jua kali Mombasa bana, sio jua tena.
Watakunizoea, nakwambia niweke rahani sikii. Hebu toa hapa. Shika. Niweke rahani babu.
Sasa nyanya, sufuria imeisha hino. Pesa ngapi sasa unataka hapo?
7,800. Ukinipa baada ya wiki mbili, wiki tatu akishatoka kule Ulaya akiregea Mbotela utapata pesa yako.
7,000 sufuria. Kwani achemsha dhahabu ndani ama dhahabu?
Ni ya kitambo, si ya sasa, ni chuma cha reli. Sikia.
Nyanya bana, sikiza, mimi kama vile ni mtu nakujua tuheshimiana, nitakupa shilingi 60 nyanya, sitakusaidia.
Ah, pumbavu. Nipatie
Sasa nyanya, fanya hivi, wewe nenda kule uko unakoenda, ukija hapa mimi nitakupa shilingi 400 tumalizane, sawa?
400.
400.
Utakuja?
Nitakuja huko, wewe nenda uje uchukue hiyo pesa.
Haya, ninaenda kwa sefu kwanza, maana yake nitoa kwa nani huyo.
Sawa?
Sasa kwa sefu kamuone pia naye aje. Leo ni kutoa pesa.
Sawa.
Wewe hapo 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 hapo.
Kauka kuvaa, ishakauka hii. Eh?
Sasa hii nini umevaa hivi?
Tulia, haya nini?
Ilete. Hizi ni nini sasa hizi? Hizi ni nini?
Una shida gani wewe?
Sasa wewe ndio umvaa nini sasa hivi?
Wewe wajua ni shida gani nimepata mimi nikatafuta nguo ambayo nitavaa kule. Nikaifua hii kauka nikuvaa ili niende nayo kwa kule kwa mchango. Alafu wewe unataka kunizuia?
Kwa nikuvaa hii zaka choko choko hivi, ona hizi nguo vile zaka zinchaka chaka hivi.
Ah, sasa nitavaa zipi na hizi ndo nafanya nenda nachelewa Mariamu.
Wafaa uende tulia hapa. Wafaa uende umevaa smart, yani umedunga yani kitu nzuri mpaka ukaenda kwa wale watu wanakusponsor. Yani wakuona uko sawa, kuchangia upate pesa. Utamwaibisha nyanya. Nyanya ni wazunguka huko kote akitafuta masponsor kwa sababu yako wewe, alafu uende umvaa hivi. Wavaa vipi hivi sasa wewe?
Sasa Mariamu, si ndio nikienda hivyo watoto wanichangia vizuri? Si ndio nitaona huruma ndio nichangie wewe.
Kwani wewe ni maskini uende umvaa hivyo? Yaani unavaa kitu nzuri mpaka ukienda huko yani watu wanaona huyu mtoto ni mzuri, huyu yani huyu ni mzuri. Alafu ukienda huko ukasome wewe. Soma alafu uachane na pombe. Pombe unajua si nzuri.
Ah, mambo ya pombe tutakosana.
Uachane na pombe.
Mambo ya pombe tutakosana.
Hivyo ndio hizo pombe ndio itakufanya usipate sponsor.
Ongea mengine lakini mambo ya pombe tutakosana. Hujanipa pesa. Hujawahi nipa pesa mimi hata nikanywa tembo wewe mtoto wewe.
Pombe ndio itakufanya usipate hiyo kazi. Pata mfano wa nyanya wewe. Nyanya ni ushaona nyanya akinywa? Ushaona nyanya akitafuta miraa wewe? Wewe kazi yako ni hiyo, ndio maana huwezi ende. Unaona nyanya vile ako smart, yani nyanya ako mbele kila wakati. Wewe wazidi kuwa nyuma nyuma tu, nyuma nyuma. Wabaki nyuma nyuma, watu waenda mbele huko nyuma.
Ushamaliza.
Nishamaliza hiyo.
Haya, wacha niende kwa mchango.
Uenda wapi? Tulia hapo hapo. Hizi si nguo. Ngoja nikuletee kitu mpaka uvae ushangae.
Wewe Mariamu atafuta, si ndio? Yaani nguo zako mwenyewe nimechoka kufua pale afu kuja kuboga hapa chini wewe. Weza nunulia nguo wewe mtoto wewe. Paka wanamwagia nguo hapa. Wewe mtoto lakini ana shida gani huyu mtoto huyu? Ha?
Ya uone kitu venye ya uone.
Nguo gani wewe weza nunulia wewe?
Haya, wewe sema tu nguo gani naweza kukununulia? Tuweke shati hapa. Cheki kitu kama hii, cheki.
Ha?
Cheki. Ona nguo vile nzuri.
Ah, Mariamu wewe.
Hiyo yako vile nchaka.
Eh?
Wacha hizi chini.
Hebu, ngoja ngoja nione mwanzo.
Ona vile ni nzuri nguo. Hizi wacha chini hizi. Ona shati.
Mariamu.
Cheki shati.
Eh?
Shati kitu nzuri kama hii.
Eh?
Cheki.
Hebu. Hebu ngoja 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 mwanzo, eh?
Nimekwambia hizi wachana nazo. Ah.
Kague.
Nguo kama hiyo nzuri ba. Ah, kitu na smart.
Mariamu wewe.
Emu.
Utakwendaje vipi Rema naye mbona wapenda kulalamika?
Maana sina hata shilingi, sijapokea chama mimi.
Una hata shilingi vipi Rema?
Sina dida kweli.
Haya basi mimi hapa nina pesa kidogo tu. Hapa nilipo na ngoja niletee pesa zangu za chama, unajua leo mimi ndo napokea chama na msinicheleweshe.
Hatukucheleweshi dida.
Pesa zenyewe Rema ni kidogo, si wajua tena.
Rema.
Nitamkopa nani zaidi?
Rema.
Ah, sawa teka basi. Ah, naona na nini?
Ngoja wewe, usije ukaingia ndani ya maji, tulia.
Unajua wewe na moto naye Rema ndugu yangu.
Yaani wewe Rehema utufanyishe kazi za kanisa, utupeleke juu chini, juu chini, upside down, alafu leo hii unkatalia hela yetu.
We, komeni hapo hapo kwanza. Wewe una moto na nani nataka kukuuliza?
Mimi na moto na huyu.
Una moto na sasa kama wewe mwanamume vuka huko.
Huyu.
Huo moto wako ulete huko.
Wasemaje?
Ngoja we nani, ngoja tulia.
Lete huo moto nkuzime hapa hapa.
Tulia, wajua sipendi dharau ujue.
JJ tulia.
Sipendi dharau
Muache
JJ tulia,
ujue.
avuke, muache avuke.
JJ tulia. JJ tulia. Huyu mwanamke atafutia kesi.
Atutafutia kesi huyo.
Kesi ya nini?
Huyu mwanamke atafutia kesi JJ.
Tuachane nao, maana hata sioni la msingi wanaloliongelea hapa.
Sawa. Sawa, hii kesi haimuhusu ndee wala sikio, alafu yeye mwenyewe ufronti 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 wajiingiza kuhusu mpango gani?
Mbali na hiyo, si tunkuja hapa kwa ajili ya unajua tunkuona kwa mbali, tuko kule twabwenga tukakuona chota maji ujue.
Sasa kama mumuona kwa mbali, kama mumuona kwa mbali.
Sasa sisi sikiza
Si hilo dera.
Nini?
sikiza, sisi tunataka pesa yetu.
Hamna lolote.
Pesa yenu tumewekea na ahadi wapi?
Tulia Rema, niatie mimi nitadili nao hawa. Sasa huyo mwenye moto nataka avuke hapa alete moto huku nije nimzime.
Oh, huyo asema nini huyo asema nini huyo asema nini?
Nyinyi na maana hamnijui nyinyi. Vukeni, ambaye mwanamume aje amguse Rema hapa muone.
Usitukiza wewe madhare antiduti, usituletee mambo yako kwa zamani vidole vidole sijui nini nini nini. Tavikatilia mbali
Wewe
Ndo vikate, vuka hapa wewe si
vidole.
nakwambia wewe bibie,
mwanamume, vuka hapa.
We
wewe usahau kama sisi tushakufa tungoja kuzikwa.
Ah, njoni basi watie sanda mwazike.
Si bahati
Sasa
Vukeni hapa.
yako kuna maji hapa, bahati yako
sikiza
Alo mwanamume ninasema
lakini wewe.
nikwambie.
avuke hapa aje amguse Rema.
We najua nakujua jua nkuja mtaani juzi, basi wajua na yeye mjanja.
Maji huyo.
Wajua nini? Oh maza, bwanake ni yule mwenye kigari cha kimilitary pale nini full KDF nini nini nini, ndo mdomo
Ah, ndo huyu.
Kumbe habari mnayo.
mrefu.
Oh, basi angalia.
Checheki.
Pole mwanangu.
Ah, we nini wewe?
Pole nini? Nyinyi wanaume vukeni hapa.
Wanyenyekea nini sasa?
Vuka hapa nje kuzime huo moto.
Mwanangu KDF ujue.
KDF nini? Mimi mwenyewe ndio kamanda.
Ozia.
Nani?
Mimi.
Ingia, Nyanya Rukia.
Ozia.
Naam.
Mbona mna madharau namna hii?
Madharau nini tena?
Mkipata ujumbe hamu jaribu kuangalia.
Hey, hey. Nyanya Rukia una mambo yako wewe.
Haya, nataka kitambi sasa hivi.
Aha.
Hii habari hamjasikia?
Habari gani tena Nyanyarukia?
Ya Mbotela mwanangu enda yampata scholarship.
Scholarship.
Ampata scholarship sasa anakwenda sina pozi.
Sina book.
Sina pozi mama, sina pozi.
Sina book.
Tashindana. Nakwambia yeye sina pozi. Mbaya. Sina pozi.
Haya, naenda kufanya nini huko?
Anaenda kielimu. Ampata bahati akachukuliwa anaenda kielimu. Nataka kitambi kila mmoja leo atakwenda huko kuchanga changa pesa.
Nyanya Rukia, pole sana lakini.
Haya, yu wapi huyu?
Mbotela ni mlevi. Anaenda huko Singapore kufanya nini? Ni yeye mwenyewe ni mlevi.
Ni mlevi kweli, lakini hawa waliompatia hiyo scholarship wamesema kwamba kitu atakiacha hapa, lakini mwili utakwenda kule. Si mlevi, hata kwa mlevi.
Hey, Rukia.
Ndio nakuja kwa Sefu na aje ajue kama kule leo kuna kikao. Yu wapi?
Sasa Sefa atakusaidia nini sasa?
Hata hamna haya. Nataka aje kwenye mkutano kule, aje kwenye mkutano pale.
Bibi Sefa kwa bafuni anaoga. Sasa yeye atakusaidia nini? Hebu niambie.
Muite aje, atasaidia kwenye mazungumzo pale angalau.
Na mimi?
Wewe pia utakuja pia. Ukishakuja pale changa changa pesa, changa changa pesa, changa changa pesa, tupate nauli peke yake ya kwenda huko sina pozi. Basi akienda haya atakuwa faida kwake.
Nyanya Rukia atakuwa faida kwake kweli, lakini atakusaidia wewe?
Atasaidia, atasaidia.
Mtu ameshinda kufanya kazi Kenya, ataenda kufanya Singapore kazi?
Nitie mzee wako. Nitie mzee wako aje.
Hey, Nyanya Rukia, Nyanya Rukia.
Nitie mzee aje. Nitie mzee aje kwanza.
Kwanza mtoto afanye kazi hapa Kenya, ndo aende huko ndo atafanya kazi.
Ataanzia kule kuja huku. Mwite mzee nizungumze naye.
Haya, nitakuitia.
Mwite mzee nizungumze naye. Namna gani bwana? Ala. Kazi nkukaa kuna soda machupa makubwa makubwa haya. Na kule wengine tataka tikiti ya kwenda kinywaji gani sasa hichi? Soda mkuita tailiki hii. Soda gani sasa? Fauzia. Mwambie mzee naja. Fauzia.
Nyanya.
Mwambie mzee aje.
Haya.
Atanipata mbele.
Leo kulikuwa na moja Mbotela, Vice Chair Lady.
Yeah, yes.
Hapatikani leo, ametoa udhuru kidogo.
Kwa nini? Kwa sababu gani hapatikani Mbotela?
Unajua yeye mwenyewe.
Mimi nilikwambia Mbotela kija, I'm sorry. Mimi nilisema Mbotela kama atakuja hapa, kwa nini asitume pole Gillette? Kwa nini yani?
Alikuwa ana mabunda bandas.
Kwa nini ana bundles asitume?
Habari ya hapa?
Safi, salama kabisa.
Wazima?
Wazima.
Vipi babu?
Safi kabisa.
Mambo mazuri.
Salama kabisa.
Mambo safi eh?
Shwari, karibu bwana mzee.
Kuona bwana wafanya vishavu tu.
Bwana.
Ah, nyinyi haya ni sawa.
Niambie vipi? Karibu kae bwana, lete mbo.
Hapana. Mimi nachelewa.
Kwani kuna shida mzee?
Shida iko. Tatizo liko. Kwa nini hawa wako hapa na kijiji kizima chote kinajua kwamba mimi na mkutano pale pale?
Sasa si watakuja hawa bwana.
Sasa
wacha tupate pate kidogo alafu watu watakuja.
Hapana, una wakati huu kunywa tembo. Jua hili mtu unakunywa tembo bwana. Hii ndio mnafahamia nasumbuliwa na serikali.
Lakini mara ngapi mzee pia wewe waja hapa bwana na wajiburudisha? Si watu wanajiburudisha.
Kwa wakati. Mimi sitaki muwe asubuhi tembo. Sijui saa ngapi, hapana. Hiyo ni makosa. Ni hivi. Kunatakiwa kila mtu atoe mchango.
Nani mmezoea kila siku michango na mtu
Sasa si mngoje msikize ni mchango wa nini nyinyi tayari mshakuja juu. Huyu ni mzee wetu bwana.
Wewe. Usilete wazimu na patembe za ndata hapa sasa hivi. Ala, mimi nimetoka huko maguu ya uchungu bwana.
Sawa bwana mzee wangu, tulia, angalia, hebu sikizeni. Mchango wa nini kwanza mzee?
Kuna kijana Ndoro nataka apelekwe nanio asafiri.
Sawa. Na asafiri ama mwasemaje bwana?
Kila mtu anasafiri bwana.
Sasa mnajua mkizungumza hivi mnanikoroga. Eh?
Kwa nini sasa mzee wangu?
Nyinyi hamwezi kumchangia mwenzenu akasafiri.
Sasa nani hapa nani
Mbotela, nani hamjui Mbotela?
Yaani Mbotela huyu mmoja vice ya lady huyu.
Huyu Mbotela huyu ndio tuko naye hapa. Sawa,
Kwa hiyo mmeelewa
Kwamba nitamsupport.
Sana.
Sawa.
Forever, forever, forever.
Sawa.
Kama Mbotela bana hakuna shida yoyote.
Supportini manake mimi napenda watu wanaungana.
Mpe pesa, mpe.
Waswahili wasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Bye.
Na akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Haya. Mambo ndio hayo.
Ni walikosea tu hao wahenga kusema nywele kila mtu ana zake na wakusema ni za wapi. Haya, wewe yako.
Ngoja naja.
Ama nitie mfuko mimi mwenyewe tu.
Wewe ngoja
Haya, kila mtu yake hapa. Na pana mkutano na sitaki mtu akose. Mkitoka hapa mmoja kwa moja hapa. Unaona wewe ndio unafanya mambo ya maana eh. Na mbakishe za kumlipa ya
Mbotela ria.
Ria.
We, nataka 100.
Chukua kwa roho.
Hebu. Oh, ni 100 kweli. Huu mchango ndio unaotakiwa. Tabu ni tabu, lakini ukiwa na watu haiwi tabu.
Kabisa.
Mbotela.
Mbotela huyo. Mbotela huyo.
Hata wewe utakupeleka India wewe.
Mimi nitakwenda kote kote.
Wewe chukua hiyo tosha bwana.
Haya, sasa vijana, niwaambie kitu.
Sema baba. Kila kitu.
Akili ni nywele na kila mtu ana zake. Mambo ya mnazi mimi sikatai, lakini kunyweni kwa wakati ambao serikali umesema. Sawa?
Sawa sawa bwana.
Sitaki kuja kuwashika mimi. Sawa? Haya.
Tutakuja kwa mkutanoni bwana tukitoka hapa.
Njoni huko, mimi nitakuwa huko, sawa? Haya haya, mshinde vizuri.
Karibu bwana.
Ameanza mambo yake lakini ananiambia ni mtefu na hela zake jamani.
Yuko wapi wewe Rukia?
Hey, Sefu. Unaona vile mimi nafunga mke bibi? Nyanyarukia mimi hata sijui. Ni kama jini yule. Nimetafuta chini ya meza hata simuoni. Sijui. Hey, hii ni jini kweli ya Mombasa. Hey.
Wakati mwingine uwe makini, utakuja karibisha kibwengo useme ni Nyanyarukia.
Baka tumeongea Mbotela anapeleka huko sina boss.
Ha?
Amepata scholarship.
Sina boss.
Sina boss.
Singapore bwana, hakuna mji unaitwa Singapore. Nyinyi mmekaaje?
Sina boss.
Singapore ndio atakapokwenda Mbotela kama ni wakwenda.
Haya sawa, lakini anasema amemchangia pesa, wewe ndio utakuwa manager.
Sasa yule mlevi anaenda fanya nini Singapore yule?
Si ndaenda kusema hata mimi nashangaa, na naambia atapeleka kwa swimming pool, aoge ndio apeleke kule.
Alafu hichi kinywaji changu hapa kwenye hii glass kimeenda wapi? Wakati naenda kuoga niliwacha kinywaji kwenye hii glass.
Alafu unaniuliza mimi? Mimi nalewa. Nalewa mimi?
Hatuelewani, si mambo na kulewa. Wakati nakwenda kuoga hapa kwenye hii glasi niliwacha kinywaji, kiko wapi?
Najuaje sasa mimi Sefu? Najuaje mambo haya? Hata mimi niliacha hapo hapo hivyo hivyo. Oh, pengine Nyanyarukia ameikunya.
Nyanyarukia? Alikaa kwenye hichi kiti.
Alikaa kwenye hii kiti akakunya. Akakunya hapa hapa nadhani. Hata sijui mimi.
Kwisha.
Kusha nini?
Kwisha mke wangu.
Nini kusha tena?
Nyanyarukia kama amekunywa hichi kinywaji, amekwisha. Amekunywa kombora. Wasikia? Hiki kinywaji mke wangu ni 450 voltage. High super power. Ukigusa tu hiki kinywaji, kwisha mambo yako.
Kombera 450 super power. Ndio nini sasa?
Mke wangu nimekwambia huu ni mvinyo aina ya kombora. 450 voltage high super power.
Ni dawa ya
Ukinywa hii na mbu wapi nakwambia ngoja nimtafute na amekwenda wapi huyu?
Ameenda kwa mzee Majidi huko.
Wacha ni huyu ana hata huenda kata hajamaliza tu hata tatu naweza muokota nje hapa. Ngoja kwanza.
Na wewe unatumia hiyo?
Wewe wachana na mimi wewe. Ngoja.
Jamani.
Mkipatia mtu maji, mpeni maji. Toba. Toba, toba, toba. Mbotela. Mbotela.
Mwana kuni hizi hapa.
Na zile nzipi? Zile nzipi hizi.
Ngoja, ngoja. Ile ndili ile mwana.
Mwanangu si mtoto wa kike yule ndugu yangu.
Ngoja, ngoja.
Mtoto wa kike huyo.
Ngoja.
Nyanyarukia Ndio yeye ndugu yangu.
huyu.
Mwana. Nyanya mfanyiwa. Nyanya mfanyiwa.
Nitajua kina nani waliofanyia nyanya ndugu yangu.
Si kama si wakali wao.
Kina Ali.
Kina Ali.
Wakali wao hawezi mfanyia nyanya, manake nyanya kipenzi cha watu.
Na kina Ali tangu jana nasikia watakuja kupiga wansheba wansheba huku.
Au sio? Sasa hao kina Ali ndugu yangu ndo amefanyia nyanya. Tufanyaje nyanya, tufanyaje?
Kimbia Obi uje na mamwera hapa. Fuli faster basi.
Obi si suluhu kamanda, Obi si suluhu. Cha kufanya hapa tuwapigia watu wa fire waje kumchukua.
We kumbe bonzo sasa twafaa kwani kumwaka moto hapa, msikia nyanya mengia kisimani hapa.
Sasa tufanyaje? Tufanyaje basi nyanya yetu ujue huyo. Tufanyaje? Oya. Tufanyaje ndugu yangu?
Ngoja nyanya fuli fuli nyanya tumpeleke kwa mzee Majidi.
Mzee wa mtaa.
Yes, ndio mzee wa mtaa. Najua. Fuli kwa mzee Majidi mwanangu. Sasa shika shika wapi?
Shika kichwa mimi Tita.
Pasta. Haya. Nyanya.
Bwana tita.
Nyanya. Nyanya, wajukuu wako washafika.
Mwezi umeandama mwezi. Mwezi umeandama. Mwezi umeandama, mwezi umeandama, mwezi. Mwezi umeandama.
Huku huku huku, pita na njia huku.
Mwezi umeandama.
Huyu bwana mdogo kwanza, hebu mpigeni makofi. Huyu amepata ninio ya scholarship.
Scholarship.
Ya?
Scholarship.
Scholar?
Scholarship, scholar.
Ndio hiyo hiyo, sawa. Ni ulimi wangu ndio ambaye ni uzito. Sawa. Kwa hiyo hiyo scholarship huyo ataondoka. Hiyo itakuwa ni jambo zuri. Na barua hii mimi niko nayo. Imetoka kwa chifu kaenda kwa DO, mimi nilifanya pia nayo iko hapa. Mambo yake yako tayari na atakwenda zake. Sawa sawa. Yaitwaje ile sehemu nanio niliandikwa hapa?
Ni Ulaya huko.
Inaitwa Singapore.
Singapore. Singapore. Singapore China.
Ni hiyo hiyo. Wale majina yao ni Ulaya lakini.
Mzee Majidi. Pia hapo utafutie scholarship ya upelekwe na wewe.
Hiyo nataka hapa mtaani vijana tusikae tena bure. Huyu amekuwa mlevi muda mrefu, lakini sasa afadhali yako sawa sawa. Kwa hiyo hapa pamoja na hayo yote, ile michango midogo midogo ambayo tulikuwa tunataka kuifanya hapa, kwa sababu sijui idadi ya senti zilizotajwa ndani. Sawa sawa. Kwa hiyo tumsabiri nanio no mtarize Nyanyarukia. Yeye ndo ambaye anajua tiketi ya go to and return, ndio anajua yeye.
To and fro.
Hiyo. Sawa. Kwa hiyo haina wasiwasi.
Kazana na wewe. Nini bana? Kazana kazana.
Kumetokea nini?
Rukia.
Kumetokea nini?
Afanyika nini?
Wewe hebu songa huko. Songea huko. Songa huko. Hebu
taratibu, nataka upepo huyo.
Wewe. Wewe na nino kamanda na Geligeli. Kumetokea nini?
Ngoja nikwambie. Usikia? Tuntoka Junjuche pale basi kichochoro cha kwanza tu hivi Kilimani pale juu tukipiga hivi. Mtu kama nane mwanangu. Mtu kama nane, wawili wana bunduki, wengine wote mapanga. Wasikia? Wamemweka under arrest nyanya pale chini, wasikia eh? Sasa mimi nani? Mimi nani? Mimi kamanda. Alafu niko na mwanangu wa karibu wa mbavuni hapo.
Mzee wa kazi.
Noma sana mwanangu. Kapiga la kijetli pale mwanangu, mtu mbili chini. Wasikia mwanangu? Yule mwingine akitoa bunduki hivi chini. Kamchukua nyanya tukamleta hapa.
Nyanya yetu mwisho
Nyanya yetu.
Sasa huu ndio ukosefu wa usalama. Na mimi nasema kila siku mzee Majidi wewe ndio usalama. Hakuna usalama mtaani.
Usalama hakuna.
Hebu nyamazeni hapa. Alafu watu wasimwenu.
Kazi yako kufikiria pesa tu wewe.
Nyamaza. Fungeni mabakuli yenu.
Mzee Majidi. Sikiza nyanya.
Hebu tusikizane tafadhali.
Sikiza.
Hapa tulikuwa na mambo mengine tofauti na haya. Nasikia? Wewe wapiga kelele mnakuona kichwa una akili kumbe una chochote.
Sasa kama nyanya zafanya hivi. Nyamaza wewe, tulia. Mzee, tufanye mpango tupeleke hospitali.
Nataka tuangalie haya kwanza, alafu hayo mambo ya huyu
Haya, sikizeni. Hapa kuna mchango jamaa, sawa?
Haya,
Tukatieni.
Mzee Majidi, habari yako?
Salama.
Habari zenu? Hamjambo?
Leta gari yako mzee, gari yako mzee.
Gari ya nini?
Sefu, tunataka tuchukue huyu kwanza Birukia apelekwe hospitali.
Ana nini huyu?
Nyanya pigwa mapanga, kuna usalama
Amepigwa huko.
Ah, apigwa mapanga wapi huyu? Huyu amekuja nyumbani kwangu wakati mimi nawaandalia wageni kinywaji, akakurupukia kile kilichokuwa mezani, akanywa hii kombora. Ushanielewa? Hii ndio amekunywa hii. Ushasikia? Sasa huyu atawapotezea muda bure hapa.
Ah, sawa. Ah, nyamazeni, nyamazeni kidogo. Naomba samahani, naomba samahani tafadhali. Mwacheni alale. Mzee Majid, mwache alale, tumwache alale hapa. Kishaamka tu pombe itakuwa mtoka.
Hebu nipishe. Pishe. Mimi kawa na mama kama huyu namtia guniani bure sana.
Sasa mbona mwamwacha hapo?
Mwache
Kameme aimba.